Mimi ni Honorable Amina Gedow, Women Rep wa saizi inshallah, na tunatarajia pia turudi hii mwaka ya 2022. Kama vile mnaijua, Mandera imebakishwa nyuma unlike any other counties kwa Kenya hii. Mnajua Uhuru Kenyatta mahali anatoka, kila mtu anaelewa, si ndio? Central Kenya. Kama UDA iko na magavana, iko na women rep, iko na MP kadhaa, MCA kadhaa, Kiambu County. Nini imefanya Mandera County inabaki nyuma katika kaunti yote ya Kenya? Ni nini? Ni uoga gani wako na watu wako nayo? Tunajua watu wetu wanataka UDA, wanataka Ruto, lakini hamukukuwa na watu wenye wamejileta kama governor, kama senator. Muliona tu hawa vijana wadogo wadogo kama MCA wamejitokeza. Hawa hawana woga, hawajakula mali ya watu. Mkiona watu wanajijaza chama inaitwa Jubilee, watu watatu wanagombana chama ya Jubilee. Chama Kenya iko chama elfu kadhaa na kadhaa. Kwa nini watu wanaumizana kwa hiyo chama ya Jubilee? Hiyo ni uoga. Ukienda mandugu zenu hapa Wajir, Garissa, watu wameenda na UDA. Kila mwaka, kila wakati ya siasa mnaona Wajir na Garissa watu wanajigawa. Mtu anasema ati hii ndio serikali. Nani anajua nani atakuwa serikali? Mwenyezi Mungu ndio anapeana mulki. Hapa watu wanatembea wanasema Azimio ndio itakuwa serikali. Nani ametoka kwa Mwenyezi Mungu? Kuna mtu ametoka kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ndio ni wa kupeana mulki, ni wa kupatia mwenye anataka, ni wa kuondoa mwenye anataka, na mwingine akipatiwa itakuwa duli kwake, na mwingine Mungu atainua naye, ataiza naye. So watu wasiwadanganye, Mandera County ni Azimio. Tunajua watu chini chini, tumeenda Mandera, tumeona vile watu wanapenda hii chama. Harambee UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Kama vile mnajua huyu sitting governor, tunajua mahali wametoka na yeye na Ruto, mahali wametoka pamoja. Leo wameasi, watu wameondoka kwake, wakifikiri watu wanajenga serikali, ati watu watafungwa. Lakini tunajua kaunti ya Mandera ile ihsani Ruto amefanyia yeye mwenyewe, akikuja atawaelezea inshallah. Amesema baada ya Ramadhan kaunti ya kwanza yeye ataland itakuwa Mandera, atakuja sehemu ya Rhamo, ataenda Takaba, ataenda kila pembe ya Mandera County. Sasa mtu asiwadanganye ati Azimio ndio tuko serikali, hamwezi jua. Kila mtu amejipanga, watu wa Mandera ndio wamepangwa. Sisi tumekataa, tumesema hatupangwingi, si ndio? Watu wa Mandera tumesema hatupangwingi, kwa maana watu wamejipanga. Sasa hii ndio itakuwa chama yenye itakuwa serikali. Mnaona kila saa radio, mnaona Facebook, media yote, hii ndio chama itakuwa serikali. Nyinyi watu wamedanganywa, Azimio ndio itakuwa serikali. Mnajua Raila Odinga siku ile mambo ya county imepatiwa 11 billion, ni mtu wa kwanza akatokeza akasema county ya Mandera hafai kupatiwa hiyo pesa bilioni 11, amesema hawastahili. Amesema hii watu wanastahili kupatiwa bilioni 5, lakini Ruto ndio aliwatetea akasema heri kwake Rift Valley hiyo pesa ikatwe kuliko watu wa Mandera wakose. Leo hii yeye kwanza alisema akienda Mandera atakuwa na swali ya kuuliza. Atasema watu wa Mandera ako na swali moja kubwa atauliza. Kama anasema mtu mwenye amesema akatwe pesa ndio watajenga, ama mtu mwenye ametetea ndio atajenga, yeye ndio atakuja kuuliza. Lakini sisi kama watu wa Mandera tumesema hatupangwingi. Mimi kama sitting women rep, mimi tumekataa kupangwa. Mimi sijakula mali ya watu na mimi sio mwoga. That's why mimi nimekuja na chama hii ya UDA ikiwa na gavana wangu hapa Nur Adan, anajulikana kama Rupisa, senator wangu hapa Hassan, deputy governor hapa ni Sheikh Ali anaitwa Hussein, na tuko na MCA kadhaa hapa vijana wetu, na inshallah hii chama tunataka tuinueni juu. Siku ile Mheshimiwa Ruto atakuja, tunataka tukue na delegate vizuri mwenye tutaenda nao Mandera. Kwa hayo machache nimesema asanteni, na mimi kama msichana yenu, mnajua saa hizi tuko na line 6, si mnaelewa hivyo? Line 6. Sasa msikuwe na mambo ya ukabila, muangalieni haki, mtu mwenye anafanya kazi kwa haki inshallah mjenge. Asanteni sana.